Moja ya mwanamuziki wa nyimbo za Injili ambaye anafuatiliwa kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni Christina Shusho kutokana na sakata la ndoa yake, lakini pia aliyekuwa mume wake, hapa na mzungumzia Pastor John Shusho, na yeye ameweza kutia neno kuhusiana na kuachwa na mke wake Christina Shusho. Pastor huyu amezungumza nini? Utakwenda kutazama ndani ya video hii. Nitakuwekea klipu ambayo Pastor huyu amezungumza kwa mafumbo kweli kweli kuhusiana na hali halisi ambayo imetokea kwake kuachwa na mke wake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku, ambapo tunaweka video mpya. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji wa Best TV, sakata ambalo limemkumba Christina Shusho ni kumwacha mume wake kwa kusema ya kwamba alipewa wito na Mwenyezi Mungu kutoka katika ndoa yake ili akamtumikie Mungu. Hilo ndilo sakata ambalo analo Christina Shusho. Lakini pia aliyekuwa mume wake, hapa na mzungumzia mzazi mwenzake Pastor John Shusho ambaye amepata naye watoto watatu. Yeye ameweza kufunguka hali halisi ambayo anapitia kwa sasa. Alijisikiaje? Mzee huyu amefunguka kwa mafumbo kweli kweli. Na mimi nakuwekea hii clip isikilize japo kwa ufupi tu. Utaweza kuacha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe umeelewa nini anachokisema mzee huyu?
Unapokata tawi huwa linatoa utomvu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utomvu ni ishara ya maumivu, kwamba na lenyewe linaumia.
Huyo ndio aliyekuwa mume wa Christina Shusho, Pastor John Shusho. Ameweza kuzungumza kwa mafumbo hali halisi ya kwamba hata yeye ni binadamu, ameumia kweli kweli, lakini ametoa mfano wa majani ama mti, ndio mfano ambao ameutoa hapo. Hayo ni maneno ya kwake Pastor John Shusho. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.